Ningekuwa na watu wako hapa wangepiga vigelegele vingi tena sana.
Chapa chapa chapa.
Amen. Somo langu linaitwa nguvu ya kumiliki.
Ya kumiliki. Amina.
Watu wengi wanaishi duniani, lakini ile nguvu ya kumiliki imenyang'anywa.
Yes. Amina.
Hawana uwezo wa kumiliki, hawana uwezo wa kukamata fedha na zikakamatika.
Oh yes. Amina. Amen.
Anakamata fedha nyingi, lakini zile fedha zinapukutika mikononi mwake.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Watu wengi wanashindwa hadi kumiliki biashara.
Yes.
Anaanzisha biashara nyingi, lakini kila siku zile biashara zinakufa moja baada ya nyingine, anashindwa kuimiliki mpaka biashara yake.
Amina.
Watu wengi, mabinti wengi au wamama wengi wamenyang'anywa upako wa kumiliki, wameshindwa kumiliki hadi ndoa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wameshindwa kumiliki hadi watoto.
Yes.
Mtoto ni wake mwenyewe, lakini anaanza kumtukana mzazi.
Amina.
Tambua kabisa nguvu ya kumiliki umenyang'anywa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Watu wengi wana kazi, wameajiriwa kazini, wanafanya kazi, lakini ile nguvu ya kumiliki apande kimafanikio amenyang'anywa, anaishia kuwa pale pale.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, yeyote yule aliyenyang'anya nguvu yangu ya kumiliki na akanipa roho ya kutawanya fedha zangu, uchumi wangu, baraka zangu, kuanzia leo ninampiga kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, yoyote yule aliyenyang'anya nguvu yangu ya kumiliki na akanipa roho ya kutawanya pesa zangu, uchumi wangu, baraka zangu, kuanzia leo ninampiga kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, chapa makofi ya juu kabisa.
Amina.
Sijaelewa, weka mikono yako juu, chapa makofi mengi. Sema amina.
Amina.
Ninaongelea nguvu ya kumiliki.
Amen.
Ukinyang'anywa hii nguvu ya kumiliki, utakamata fedha nyingi, lakini zitapukutika.
Amina.
Utafanya kazi kubwa, lakini matokeo ya ile kazi yako hautaiona. Lakini leo Mungu amenileta hapa, yule aliyekunyang'anya nguvu ya kumiliki yeyote akurejeshee kwa jina la Yesu. Ninamwona dada mmoja anaenda kumiliki uchumi mkubwa hapa.
Amina.
Ninamwona kijana mmoja anamiliki baraka nyingi hapa. Miongoni mwa watu wanaoenda kumaliza mwezi salama, wanaenda kumaliza mwezi kwa kishindo, uwe ni wewe kwa jina la Yesu. Miongoni mwa watu wanaenda kumiliki fedha nyingi, uwe ni wewe kwa jina la Yesu. Miongoni mwa watu wanaenda kumiliki uchumi mkubwa, uwe ni wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea, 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 napokea. Piga makofi mengi tena. Sema tena amina. Watu wengi wana nguvu ya ufanyaji biashara, anafanya biashara mchana na usiku, lakini sema kweli, hata kumiliki wateja ameshindwa.
Amina.
Wanakuja wanamkimbia, wanakuja wanamkimbia.
Yes. Ndio.
Binti ukinyang'anywa nguvu ya kumiliki, atakuja mchumba kukutongoza na utaona kabisa, mbona huyu kama ni husband material, mbona huyu kama ni husband material.
Yes. Amina. Ndio yeye.
Atakubebisha iwezekanavyo ya hela yote, lakini hata kuoa ataenda kuoa jirani.
Ehe. Ndio.
Kwa sababu gani?
Hapo
Nguvu ya kumiliki hauna.
hakuna.
Sema amina.
Amina.
Ukinyang'anywa nguvu ya kumiliki, wanakupa nguvu ya kutawanya kila kitu kizuri kwako.
Yes. Amina.
Unaanza kushangaa baraka zako zinapukutika.
Yes.
Watu sahihi wa kukusapoti kwenye mafanikio wanatawanyika.
Amina.
Watu wa kukuinua mahali wanatawanyika.
Yes.
Wale watu sahihi ambao wanaweza kukuongelea mazuri, wote wanaanza kutawanyika.
Oh Nini?
Ni nini kiko hapa? Leo anayewatawanya anakamatwa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyefunga maisha yako, Zile kamba anazigeuza, ziende zikamfunge mwenyewe.
Yeyote.
Yule aliyekupandia magonjwa, yeyote yale magonjwa aliyepanda yakaote kwake kwa jina la Yesu. Aliyepanda umaskini, aliyepanda umaskini, leo leo maskini ukaote kwake kwa jina la Yesu.
Wewe chapa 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 chapa.
Hebu sema amina.
Amina.
Wakati Mungu anaanza kumuumba mwanadamu, sema amina.
Amina.
Yesu akubariki. Wakati Mungu anaanza kumuumba mwanadamu, alimuumbia nguzo tano za kumwezesha kufanikiwa.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28 inasema hivi.
Yes.
Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha na kutawala.
Amina.
Hapa kwenye kutawala ndipo ilipo siri ya mafanikio.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ukishindwa kutawala mipaka yako ya kiuchumi, kila siku utapukutika.
Ndio. Amina.
Ukishindwa kutawala mipaka yako ya familia, utashuhudia familia yako vinapandwa vitu vibaya pale.
Oh yes. Amina.
Ukishindwa kutawala mipaka yako ya kimaendeleo, ukishindwa kutawala ile mipaka yako ya kazi, watainuka wengine vyeo, wewe utabaki pale pale chini.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukishindwa kutawala ndoa yako, atakuja mchepuko anyang'anye mume, utabaki pale pale.
Yes. Amina.
Lakini leo nasemesha kwa jina la Yesu, yeyote aliyekuingilia kwenye mipaka yako sasa hivi akapigwa kwa jina la Yesu. Tayari maandiko yanasema hivi, wataingia kwa njia moja wote, watapigwa, watawanyika kwa njia ngapi? Na mimi namwona adui ya mtu anatawanyika. Tayari ninasema hivi, kama ilivyo mwisho wa mwezi sasa hivi, leo ni tarehe 27, nauona mwisho wa magonjwa wa mtu mmoja, nauona mwisho wa maskini wa mtu mmoja, nayaona madeni ndio mwisho wake sasa hivi, naona ile roho ya kulialia ndio mwisho sasa hivi, ninaona roho ya kulalamika ndio mwisho wa jina la Yesu. Mungu akuanzishie mwanzo mpya. Hebu pokea kuinuka kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Sema amina. Nimekuombea kama Mungu atamponya mtu mmoja kwenye ibada ya leo, Mungu akuponye wewe kwa jina la Yesu. Nisikilize, kama Mungu atambariki mtu mmoja leo, akubariki wewe kwa jina la Yesu. Kama Mungu atabadilisha historia ya maisha ya mtu mmoja aliyekuwa anadharaulika akaheshimike, uwe ni wewe kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Sema tena amina. Ifike hatua adui akishika maisha yako akutane na ana kifo chake pale pale. Ifike mahali akikutamkia mabaya aanze kuyaonja yeye kwa jina la Yesu. Na mimi ninapoongea hapa nimewaachia malaika ulimwengu wa roho wakutafute adui yako. Inuka sema fire. Haujanielewa, sema amina. Haujanielewa kitu kimoja. Yesu ana malaika wake wakorofi wote. Wale malaika kazi ni kumfuatilia adui. Amina. Adui akijificha hata kwenye makaburi tunamfuata kule kule. Hapa.
Tayari, tayari, tayari. Wewe inuka sema
Makofi na vigelegele vingi.
Amina.
Sema fire.
Nisikilize. Kuna biashara mtu mmoja imekosa wateja muda mrefu. Kuna biashara mtu mmoja imekosa wateja muda mrefu.
Oh, yes.
Anashuhudia wenzake wanauza, yeye yuko pale hauzi. Yule aliyekalia biashara yake inatuma makombora akamlipua. Wewe inuka sema fire.
Tayari, tayari.
Tayari. Nisikilize. Ndio. Kuna mtu anafanya kazi muda mrefu sana, lakini wale anaofanya nao kazi wanajenga, ila yeye hawezi kujenga.
Amen. Yes. Oh yes. Amina.
Kuna mtu ameanzisha ujenzi hapa mahali, Kuna mtu ameanza kujenga, lakini ni miaka mingi sana hajamaliza ule ujenzi, ameshindwa kumalizia.
Ndio. Yes. Amen.
Nini kinatokea?
Nini?
Wamekunyang'anya nguvu ya kumiliki.
Yes.
Leo Yesu akurejeshe kwa jina lake.
Ay, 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 ay.
Sema amina.
Amina.
Utabaki kuitwa Mariamu yule yule, utaitwa Esther yule yule, utaitwa Jackson yule yule, utaitwa Mariana yule yule, Lakini Mariana anayetoka hapa leo, adui yako akikuangalia namna hii, apige shoti ainame mwenyewe.
Yule yule. Yule yule. Yule yule. Yule yule.
Naachilia upanga ulimwengu wa roho. Yeyote adui aliyekamata haki yako, yeyote adui aliyekurudisha nyuma, aende akatwe kichwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Yule anayesababisha watoto wako wanafeli shule, wakafeli wa kwake kwa jina la Yesu. Sikiliza, yule aliyekamata ndoa ya kwako, yaani kila siku mnagombana namna hii, leo yeye ndo akagombane kwa jina la Yesu.
Chapa, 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 chapa.
Sema tena amina. Ninaona mtu mmoja historia ya maisha yake inabadilika. Mtu mmoja maisha yake yanabadilika hapa. Ulikuwa huna kitu, nenda kapate vitu.
Sema inapokea, sema inapokea. Sema inapokea.
Tayari tangazo ni
Amen.
Kuna siku moja, kuna bwana mmoja anaitwa Yuda Iskariot aliingiwa na roho mbaya ya tamaa, akataka kumuuza Yesu.
Ndio. Yes. Amen.
Historia ya Yuda na Yesu ni mtu na mjomba wake.
Amina.
Yuda Iskariot aliyemsaliti Yesu na Yesu ni mtu na mjomba wake.
Amina.
Ndio maana Yesu alitamka neno la ajabu la uchungu, akasema adui wa mtu ni wa karibu yake. Sema amina. Kwa kilugha chetu sisi kule Mbeya tunawaitaga ndomila kuwili. Tunawaitaga nini?
Ndomina kweli.
Yaani anang'ata na kupuliza.
Yes.
Leo kuna jambo linatokea hapa.
Amina.
Yeyote aliyekusaliti akapeleka jina lako kwa mganga, akakuwazia mabaya, akakutamkia mabaya, iwe ni mama anaenda kujuta, iwe ni bibi anaenda kujuta, iwe ni babu anaenda kujuta.
Yoyote. Ndio. Ndio. Yes. Yoyote. Wote.
Kipigo kinatokea hapa na leo ndio mwisho wa jina la Yesu.
Chapa, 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 chapa.
Nisikilize, Mungu aliniambia nije na chumvi hapa.
Ndio.
Ile chumvi ni ya moto. Kuna adui wa mtu anaenda kuwa majivu hapa.
Ay, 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 ay. Amina.
Nataka nitoe nini?
Tangazo.
Tangazo.
Yes.
Yeyote aliyekamata maisha yako, yeyote aliyefunga baraka zako, yeyote aliyekalia milango ya mafanikio, kabla leo hajapinduka kuingia Jumatatu, akuachie.
Yoyote. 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 Yes. Ay, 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 ay.
Asipokuachia, nimewaachia malaika maangamizi waende wamalize kwa jina la Yesu.
Ndio. Ay, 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 ay. Amina.
Asipokuachia leo, kufa na afe kwa jina la Yesu.
Ndio. Chapa, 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 chapa.
Imeruhusiwa kwenye maandiko.
Ndio.
Maandiko anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hata kama ni mwanaume anavaa suruali, ulimwengu wa roho tunasema ni mwanamke.
Yes.
Anaenda kufa kwa jina la Yesu. Anaenda kufa kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Nataka nizumu hapa.
Ay, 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 ay.
Nizumu hapa.
Chapa makofi tena nizumu hapa.
Chapa, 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 chapa makofi, tayari, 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 shangilia, tayari.
Kuna jambo linaendelea ulimwengu wa roho hapa.
Tayari.
Na Yesu ananiambia niliishia hapa hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Mama njoo wewe mwenyewe njoo. Yes, njoo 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 njoo. Njoo njoo njoo.
Chapa, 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 chapa.
Kuna jambo linatokea hapa.
Tayari, tayari, tayari.
Sema amina.
Wewe chapa, chapa, chapa.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja na upanga hapa.
Ndio.
Ulimwengu wa roho.
Yes.
Hata kama wapo Kibosho, wanaenda kutandikwa kule kule.
Yoyote. Ya, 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 ya.
Hata kama yupo Tanga, anaenda kutandikwa kule kule.
Amina.
Soma papa mamangu. Nisikilize. Wakati ninahubiri hapa, Yesu ananiambia una presha na una sukari. Ni kweli? Ni kweli.
Wewe chapa, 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 chapa. Tayari. Prophesy.
Presha na sukari.
Ndio. Amina.
Hebu na mikono yako juu.
Yes.
Lakini mama, ukiwa pale, ninaona sura zinabadilika, unavalishwa sura nyingi nyingi pale. Na hizi sura hizi nyingi zinakuletea shida. Kanisa zimeinua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kama kuna ugonjwa ndani ya familia, sema kuanzia leo, ule ugonjwa unaondoka.
Kama kuna ugonjwa ndani ya familia, kuanzia leo ule ugonjwa unaondoka.
Sema sukari inapotea.
Sukari inapotea.
Wewe kisukari, ondoka ndani ya mwili wangu.
Ondoka ndani ya mwili wangu.
Ondoka ndani ya mwili wangu. Ondoka ndani ya mwili wangu.
Ondoka ndani ya mwili wangu.
Ondoka ndani ya mwili wangu.
Ondoka ndani ya mwili wangu.
Sukari, chomoka sasa hivi.
Sukari. Chomoka sasa hivi.
Pressure, hama kwa jina la Yesu.
Pressure. Hama kwa jina la Yesu.
Hama kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo mama huyu amepona.
Chapa, chapa.
Na unapopona sukari, unapopona sukari na miguu yako ipone.
Yes.
Na miguu yako nini?
Ipone.
Miguu yako nini? Ipone. Bwana, ninamponya mama huyo na kumvua maroho mabaya. Na kuanzia leo anaenda kuwa mpya. Anaenda kuwa mpya.
Amen. Yes.
Mapando ya giza yanaondoka.
Yes.
Mapando ya giza yanaondoka.
Yanaondoka.
Mapando ya giza yanaondoka.
Yanaondoka.
Mapando ya giza yanaondoka.
Yes.
Mapando ya giza yanaondoka. Kila pando la giza kwenye miguu yake, kwenye mfumo wa damu, kwenye mishipa yote ya damu, sukari inakauka.
Yes. Yes.
Kauka. Kauka. Mwacha lale hapo. Sema amina.
Amina.
Adui yako Sema ehe.
Ehe.
Sema ehe.
Ehe.
Adui yako amefanya kosa moja la kiufundi kukuacha leo ufike hapa.
Ehe. Amina.
Angekuzuia kule kule ingekuwa afadhali.
Yes.
Lakini kwa sababu umefika hapa hapa, haushikiki tena kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Na kuanzia leo ninakutenga mbali na madeni, nakutenga mbali na mikosi, nakutenga mbali na magonjwa.
Ndio. Amina. Napokea. Napokea.
Wewe sio magonjwa tena.
Napokea.
Sema amina.
Amina.
Mungu ametupa jeuri sisi wa Kristo ambao ni nzuri sana. Adui yako anaposema utakufa, wewe unamwambia sitakufa bali nitaishi.
Yes.
Ili niasimulie matendo makuu ya Mungu.
Yes.
Na matendo hayo ni yapi?
Ndio.
Wanaposema huyu atashindwa kulipa kodi, wanashangaa umelipa afu unadunda mtaani.
Yes.
Wanaposema huyu ataona shamoto, wanashangaa wewe ndio unatembea kwa tabasamu.
Amina.
Wanaposema huyu kwisha, wanashangaa Mungu anauanzisha mwanzo mpya.
Yes. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kazi mojawapo ya Mungu ni kuwavuruga maadui.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kazi mojawapo ya Mungu wetu ni kuvuruga mawasiliano ya maadui, wagombane wao kwa wao.
Ndio.
Ule muda wanapogombana wao kwa wao, wanashangaa wewe unapasua anga. Sema amina. Inaenda viwango vya juu kabisa.
Yes.
Na mimi nakutabiria hapa, yule aliyekujengea ukuta yeyote, ule ukuta unavunjika kwa jina la Yesu. Yule aliyekuletea maroho mabaya ya magonjwa yeyote, leo yanaondoka kwa jina la Yesu.
Wewe chapa chapa chapa.
Nataka nizoom tena hapa.
Ay, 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 ay. Wewe chapa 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 chapa. Tayari. Yes.
Leo nakuzumu hata mwenyewe. Sema amina.
Amina. Prophesy. Wamekamatwa tayari, shangilia tena kwa Bwana.
Njoo.
Prophesy.
Njoo. Natamani kama niigeuze ibada hiyo ni ibada ya kuzumu tu.
Ay, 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 ay. Prophesy daddy.
Unaitwa nani? Eh? Nora. Nora. Nora, ukiwa umekaa pale, ninaona kibuyu ndani ya tumbo lako. Lakini hiki kibuyu kinafunuka, natoka chura narudi tena, natoka chura narudi tena. Kuna mara nyingi unasikia tumbo lina shida.
Ndio.
Na siku zako zina shida.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Siku zako zina shida.
Ndio.
Ndani ya tumbo lako, tumbo lina maumivu sana kwa sababu kuna vitu ndani. Hebu sogea hapo mbele. Nikamate mwingine nisikamate.
Wewe chapa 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 chapa. Prophesy.
Mwambie tu jirani tumwangalie mchungaji.
Wewe mwangalie tu.
Mbona anajibaraguza kukuangalia fomu, angalie. Niangalie tu, sema amen.
Amina.
Niangalie tu alafu na mimi nataka nifumue kitu hapa.
Amen.
Sema tena amina. Inua mikono yako, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo maisha yangu yanabadilika.
Maisha yangu yanabadilika. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo nimeingia hapa.
Nimeingia hapa. Magonjwa yangu nayaacha hapa.
Magonjwa yangu yanaacha hapa.
Kwa damu ya Yesu. Piga makofi mengi tena. Wala mimi sina mengi, sema amina. Sina mengi. Kilichonileta hapa kumshughulikia adui yako.
Yes. Amina.
Ukikaa chini ya miliki ya nguvu za giza, hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Amen.
Naondoka.
Amina.
Kile kibuyu ndani ya tumbo.
Yes.
Wewe kibuyu.
Yes.
Wewe kibuyu.
Chomoka.
Wewe kibuyu.
Chomoka.
Ndani ya tumbo.
Yes.
Wewe kibuyu.
Chomoka.
Ndani ya tumbo. Ondoka sasa hivi. Ondoka. Ondoka. Ninaachilia neema sasa hivi. Vile vitu ambavyo umeviweka ndani ya tumbo vinaondoka. Mwanzo 22, Mwanzo 22 mstari wa 17. Amina. Mwanzo 22:17 inasema, na katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Amina.
Kuna pointi hapa. Wakati unasoma Samueli wa kwanza 10:1, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Sema amina.
Amina.
Adui akikumiliki, chochote ambacho unafanya kiko chini ya miliki yake.
Adui akikumiliki, unaweza ukawa unastahili kupata mafanikio makubwa, hautapata kwa sababu uko chini ya miliki ya nguvu za giza.
Ndio. Amina.
Adui akikumiliki, unaweza ukawa na watu sahihi wengi wazuri wa kukusapoti, hawatakusapoti ni kwa sababu uko chini ya nguvu za giza.
Ndio. Amen. Amina.
Adui akikumiliki, akiona familia yako ina amani, anaweza akaleta magonjwa pale.
Ndio. Yes.
Baba anaumwa, mjomba anaumwa, shemeji anaumwa, mama anaumwa, ili mradi tu ile amani ya utulivu iwe haipo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Moja ya pepo la chuma ulete lipo kwenye magonjwa.
Yes.
Moja ya roho ya chuma ulete imefichwa kwenye nini?
Ndio.
Kwenye magonjwa.
Ndio.
Na wengi hawajaishtukia hii jambo.
Yes.
Mtoto akiumwa, hata kama una hela kwenye simu utatoa ukamtibie mtoto, huwezi mwacha afe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Jiulize tu, kwa nini ukikamata fedha ndio pale pale unaumwa? Kuna siri gani hapa?
Yes.
Kuna siri gani hapa? Ina maana kuna mahali ambapo adui amekuchomeka maroho mabaya, ameamiliki maisha yako.
Ndio. Yes.
Kila unachofanya kiko chini ya miliki ya nguvu za giza.
Amina.
Leo unatoka kwa jina la Yesu.
Ay.
Aliyekuwekea chuma ulete kwa magonjwa, yaani ameweka magonjwa kama chuma ulete, yale magonjwa akamtesa yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Yeyote. Ndio. Yes. Wewe chapa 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 chapa. Tayari.
Sema tena amina.
Amina.
Roho ya magonjwa asili ya chuma ulete ndani yake.
Yes. Amen.
Roho ya magonjwa ina asili ya umaskini nyuma yake.
Yes.
Unaweza ukawa na mabilioni kwenye akaunti, lakini magonjwa yakiingia unaweza ukavitibia vyote vikaisha.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Roho ya magonjwa ni mbaya sana.
Yes.
Adui akikuwekea roho ya magonjwa amekufanya kuwa maskini.
Yes.
Huwezi kufanya kazi ukiwa mgonjwa.
Amina.
Huwezi enda kufanya biashara ukiwa mgonjwa. Sema amina.
Amina.
Lakini leo nautangaza mwisho wa magonjwa hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Aliyekupa ugonjwa mmoja, mimi nampa magonjwa saba kwa jina la Yesu.
Yes. Ay.
Aliyekupa deni moja, mimi nampa madeni saba kwa jina la Yesu.
Tayari. Wewe chapa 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 chapa.
Sema tena amina.
Amina.
Leo Mungu ameniambia nibadilishe umiliki. Zile nguvu za giza ambazo zimekumiliki zipate kukuachia kwa jina la Yesu.
Amina. Yes. Amina.
Ule uchawi uliokumiliki, hata kama ndani ya familia yako walisaini mikataba kwamba hakuna wasomi, Yesu atoe watoto wako kuwa wasomi kwa jina la Yesu.
Wote. Yes. Ndio. Amina.
Kama walisaini kwamba kwenye familia hii hakuna kuendesha gari, ukawa kwanza kuonyesha mfano kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amina.
Kama wana mikataba kwamba familia hii hakuna kujenga, wataishia nyumba za kupanga, nenda ukajenge wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amina.
Maandiko yanasema hivi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini Leo nikikupa nguvu, nenda kabadilisha kiwango cha
Ndio. Tayari. Nguvu. Yes. Ay.
maisha yako yapone kwa jina la Yesu.
Napokea.
Leo nakupa nguvu.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu hapa wanalala wanaota wanakimbizwa.
Eh.
Akilala tu ndo linakuja ling'ombe.
Ndio. Amina.
Mwingine akilala tu ndo linyoka. Leo Mungu akupe nguvu. Sema amina.
Amina.
Wanapovaa sura ya ng'ombe namna hii, anakutimua.
Ha. Ndio.
Unakimbia hapa mpaka hapa.
Ehe.
Alafu namwambia, we ng'ombe badilika bwana.
Hapo hapo.
Mbona we ni jirani?
Ehe.
Hebu vua hiyo sura ya ng'ombe.
Ndio.
Umeniona eh?
Ehe.
Sema amina.
Amina.
Kuna adui ya mtu anaenda kuumbuka leo kwa jina la Yesu.
Wewe chapa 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 chapa.
Nisikilize.
Ndio.
Nitakupaka mafuta mikononi kwako.
Yes.
Yule anayeiba fedha mikononi kwako leo zikamkabe kwa jina la Yesu.
Yoyote. Wewe chapa chapa chapa.
Yule anayekula uchumi wako zikaliwa za kwake kwa jina la Yesu.
Yoyote. Ay.
Kuna andiko Mungu ananipa hapa la kufanyia kazi. Sema amina. Nani uko tayari kulipata? Sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa kwanza inasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Sema watapondwa.
Watapondwa.
Na mimi namuona adui wa mtu anapondwa kichwa hapa.
Ay.
Washindanao na Bwana wanaenda kupondwa.
Ndio.
Wanaenda kunini?
Kupondwa.
Kupondwa. Na kuanzia leo kuna mtu anaenda kupondwa hapa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaenda kupondwa hapa.
Amina. Tayari.
Yule adui aliyekukamata pondwa kwa jina la Yesu.
Yeyote. Ay.
Hebu sema nabadilisha ngumi yangu kuwa nyundo.
Nabadilisha ngumi yangu Kuwa nyundo.
Aliyeweka magonjwa, umaskini, laana, utasa.
Magonjwa, laana,
Jina lako limekaa nini? Nikilitamka jina naweza nikashangaa nimejing'ata ulimi. Ngoja nilikariri kwanza alafu nakuja. Ninaona mzizi wa roho za magonjwa kwako. Ninaona muunganiko wa magonjwa ni mnyororo mkubwa sana na utakusumbua maisha yako yote. Ngoja nimnase adui yako sasa hivi na kuja kukutoa hapo kwa jina. Sema tena amina. Sema tena amina. Yeyote aliyekufanyia ubaya sasa hivi na yeye akauonja ule ubaya. Kama magonjwa ni matamu, na yeye akaonja yale magonjwa.
Ndio. Yes.
Maandiko yanasema hivi, kikombe kile walichowachanganishieni nyie, wachanganishieni mara saba.
Ndio. Kile kile.
Ina maana kama amekupa UTI na akakupa na ile akili ya kuwaza kwamba hii ni UTI sugu, yaani mwenyewe ameikiri kwamba hii ni sugu, imekuwa ni chronic, haina tiba.
Amina. Ehe. Yes. Sugu. Yes.
Nani amekwambia kuna UTI sugu? Kuna mtu hapa anaumwa anasema hey, hii pressure shangazi alikufa nayo, hii pressure mjomba, mama, huu ni ugonjwa wetu wa familia bwana.
Eh.
Mmeusajili wapi?
Eti.
Mbona mnajimilikisha vitu ambavyo sio vya kwenu?
Hapo.
Mmesajili wapi? Hebu sema nakataa kukiri matatizo kwa jina la Yesu.
Ninakataa kukiri matatizo kwa jina la Yesu.
Sema tena amina.
Amina.
Ngoja niongee jambo moja alafu nielekee kufungua nguvu za giza hapa zitoke.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Njia mojawapo ambayo adui anaitumia kukamata maisha ya watu, anabadilisha kinywa chako kinaanza kukiri kushindwa.
Yes. Amina.
Udhaifu wa kwanza unaouona, udhaifu wa kwanza unaosikia upo kwenye mdomo wako.
Ndio. Yes.
Waswahili wanasema ulisemwalo lipo. Sema amina.
Amina.
Uchawi wa kwanza unaoona, adui anakuvalisha wewe mwenyewe unaanza kukiri matatizo.
Ndio.
Haya magonjwa yalimuuaga mpaka baba.
Eh.
Na alianza hivi hivi, alikuwa amekonda.
Yes.
Na mimi sijui. Oh Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Adui ili akukamate, unisikilize kwa makini maneno.
Ndio.
Adui ili akukamate, anakupa roho ya kujiona mnyonge.
Yes. Oh yes.
Unaanza kujitabiria mabaya.
Ndio.
Hiki kinywa kina nguvu. Lolote unalojitamkia linaota.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli 37, ninaomba tuliza watoto. Ezekieli 37 mstari wa kwanza na kuendelea nao.
Yes.
Kuna bwana mmoja anaitwa Ezekieli.
Yes.
Bwana Mungu alienda kuongea naye kwa sababu alimkuta amekaa kwenye bonde lenye mifupa nini?
Mikavu.
Mikavu. Bwana Mungu anaanza kumuuliza Ezekieli, je, mwanadamu, mifupa hii unayoiona inaweza kuishi?
Yes. Yes.
Kwanza Mungu anamwanzia mbali. Mwanadamu, unaona nini? Sema amina.
Amina.
Mungu anamwanzia Ezekieli mbali sana. Kaisoma kitabu cha Ezekieli 37 kushuka nayo pale. Mungu anamwanzia Ezekieli mbali sana. Mwanadamu, unaona nini?
Yes.
Anasema, Bwana, ninaona bonde limejaa mifupa mikavu. Sema amina.
Amina.
Tungeweza kusema Ezekieli alijibu kwamba Bwana, naona maisha yangu yamekuwa magumu kama mifupa Naona biashara yangu imekuwa ngumu, naona ndoa imekuwa ngumu, magonjwa yamekuwa kwangu ni magumu kama mifupa mikavu.
Mikavu. Yes. Amina.
Sioni nitatokea wapi.
Amen.
Mungu anamrudia tena Ezekieli, mwanadamu, hii mifupa unayoiona inaweza kuishi?
Amen.
Anasema mimi sijui bwana, mimi sijui, yani nimekata tamaa, mimi sijui. Mungu akamwambia usiseme sijui, tabiri juu ya mifupa mikavu.
Ndio. Yes. Amen.
Liambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, nitatia ndani yenu pumzi, nanyi mtaishi.
Amina. Amen.
Kwa nini Mungu alimwambia Ezekieli tabiri?
Ndio.
Nguvu ya kwanza kufungua maisha yako unayo wewe.
Amen. Amina.
Nabii wa kwanza maisha yako ni wewe.
Ndio. Yes.
Nabii wa kutabiri baraka ni wewe. Nabii wa kuleta ufungulivu ni wewe.
Amina. Yes.
Lakini pia mchawi wa kwanza kuroga maisha yako ni wewe, vile unavyojitabiria.
Ni mimi. Yes.
Sema amina.
Amina.
Unatabiri nini juu ya maisha yako?
Nini?
Unatabiri kushindwa?
Yes.
Unatabiri kushinda?
Yes.
Ukitabiri kushindwa unashindwa kweli.
Amina.
Ukisema magonjwa ameniandama atakuandama kweli.
Amina.
Lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Maandiko yanasema, je, kuna jambo gani msiloliweza?
Amina. Lolote.
Hata kama ni kansa inapona.
Malaria inapona.
Yes.
Ukimwi unapona.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Leo pokea kushinda kwa jina la Yesu.
Ay. Napokea.
Adui anachofanya, anaweza kahamisha maisha yako mahali pazuri akakuweka kwenye bonde lenye mifupa mikavu.
Ndio. Amina.
Leo unatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo unatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo unataka ama utaki.
Yes.
Inaitwa by power by force.
Ndio.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Ay.
Yule adui aliyekurudisha nyuma muda mrefu, ile kamba anaokuvuta nayo, tunaikata, nenda kaendelee mbele.
Yeyote. Ndio. Amina.
Ukipita kwenye matatizo, acha kukiri kushindwa, mwambie Mungu, fanya njia kwa ajili yangu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Magonjwa yanapokuandama, mwambie Mungu, uliahidi wewe uniachi.
Yes.
Kwa nini umeniacha peke yangu kwenye magonjwa?
Amen. Amina.
Nitie nguvu, nishike mkono.
Yes.
Ukinishika mkono, magonjwa yanaondoka.
Tayari.
Kuna mwanamama mmoja kwenye Biblia alikuwa ameteseka na ugonjwa wa kublidi miaka 30 na miaka 12.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Miaka 12 ana blidi. Alipogundua njia pekee ya kupona iko kwa Yesu, alienda nyuma nyuma, akamfuata, akamwambia Yesu, vita hii mimi siwezi, nipiganie Bwana. Sema amina.
Amen. Amina.
Kinachotuponza, tunatamani sisi kupigana, kujitetea sisi.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Acha Mungu akutetee, wewe kujitetea huwezi. Acha Mungu akutetee.
Amen.
Maandiko yanasema Bwana atawapigania, nanyi mnaenda kunyamaza kimya.
Ndio.
Manake ile hali ya kulia kwamba magonjwa ni mengi, Mungu anaenda kukupigania kwa jina la Yesu.
Ndio. Ay.
Mahali ambapo wanashindwa wengine, wewe Mungu anakupigania, unaenda kuweza kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Biashara zinapokufa za wengine, watashangaa ya kwako inastawi kila siku.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Ninachojua washindanao na Bwana wanaenda kupondwa kabisa.
Amina.
Washindanao na Bwana wanaenda kupondwa kabisa.
Pondwa.
Sema amina.
Amina.
Mungu akubadilishie maisha yako, akupe neema kustawi.
Yes.
Inuka mahali ulipo.